Said and voiced by Sally Davida. Now, Muslims across the country today marked Eid ul-Adha with special prayers, livestock sacrifices and acts of charity as religious and political leaders called for peace, unity and tolerance ahead of the 2027 general election. Mwaluse Meshak now brings us a roundup of how the celebrations unfolded across different parts of the country.
Eid ul-Adha celebrations were held across the country as religious leaders urged politicians to avoid inflammatory politics and instead preach peace as the nation prepares for the 2027 general election. In Nakuru County, Muslim leaders led by Sheikh Adam Osman held special prayers for conflict-stricken nations such as Palestine and Iran, while warning politicians against inflammatory remarks that could divide the country along tribal lines.
Viongozi wetu na wenye wanasiasa wachunge matamshi yao, wanasema nini, iwe matamshi yao ni ya kuunganisha Wakenya.
Kumbuka jirani yako atabaki kwa jirani yako, mwenzako atakuwa kwa mwenzako. Wanasiasa wasitudanganye. Hawa ni watu ambao wanafanyanga wanatumaanisha maneno huko na waneno wanakula pamoja, wanaweka maneno mbaya mbaya na baadaye wanakunywa chai pamoja.
In Kakamega, Bungoma and Kitui counties, the faithful emphasized the importance of helping the less fortunate and promoting love, even as they expressed concern over the rising cost of living and the economic hardships facing citizens.
Waislamu wanavyosherekea wakumbuke majirani na marafiki naye watu waungwana katika kusaidiana wao kwa wao.
Kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuhurumiana sisi kwa sisi na kuweza kuwazingatia wale ambao kwamba hali zao ni ngumu.
Yale mambo ya nyuma tuachane nayo, habari ya vita vya nyuma, habari ya sijui nani anafaa nani hafai katika serikali hiyo haina maana.
In Kilifi County, Muslim leaders in Malindi called for firm action against leaders accused of inciting youth into political violence, insisting that peace remains the foundation of national development.
Tunatoa wito kwa wanasiasa popote walipo wasikie wito wetu na wajue kwamba sisi twasikitika na vile vile tunaona aibu kuomba viongozi hawa wakisimama wakirushiana maneno.
The celebrations were also marked in Homa Bay and Meru counties, where religious leaders urged politicians to conduct respectful, hate-free campaigns.
Na tunaomba watu wa IEBC, mtu yoyote ambaye atakayetoa chuki kwa wananchi, tunaomba wawe disqualified.
Tumeunite msikiti zote za Meru Town, Meru area, tumehudhuria ibada na swala ya Eid ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
In Garissa town, religious leaders raised alarm over increasing insecurity, drug abuse and human trafficking, especially involving children. The leaders also called for cooperation between the community and security agencies to combat crime. Finally, in Nairobi, Muslim faithful gathered at places of worship, including mosques and open grounds, to celebrate the holiday with special prayers, as messages of peace and care for the less fortunate dominated the sermons. Nairobi Governor Johnson Sakaja joined the Muslim faithful and encouraged Kenyans to embrace love and support those in need.